Animate, to engross and to charm the mind. Akishika hapo anauisha, anachota, anavutia akili. Sasa anaivutia akili kufanyaje? To charm the mind so that Christ is not desired, ili kwamba Kristo asihitajike. He knows what button to touch. Na ndio maana ukishashika tu ile rhythm kwenye kinanda, anachukua akili na Yesu anakosa ladha kwa wanaoimba, wanaosikia. Na ndio maana ninyi mashahidi utagundua ya kwamba muziki mtakatifu leo ndio hauna ladha. Uongo kweli? Hauna ladha kwenye ibada, hauna ladha kwenye harusi, hauna ladha mahali popote. Lakini ile miziki yenye kodi ya ibilisi unaochukua akili na kusisimua ili itoke kwa Kristo, hiyo ndio ina ladha, hiyo ndio ina mwemere mwemere, hiyo ndio watu unasikia leo tulikuwa katika roho, leo kwa kweli nyimbo zimenibariki. Hizo sasa ndio zenyewe hizo. The music battlefield, uwanja wa pambano la muziki. Sio shetani anajua pa kushika, na kwa sababu anajua pa kushika ili akili iondoke, anajua. Halafu nisome pia Shuhuda kwa Kanisa, gombo hilo la kwanza, kurasa 197, uone wakati wao wanadhani wameinuliwa akili, kumbe wameondolewa akili kupitia muziki. Wao wanaona wameinuliwa akili, kumbe akili imeondoka. Angalia anavyosema hiyo shuhuda, anasema music, muziki, when not abused, usipotumika vibaya, is a great blessing, ni baraka mkubwa. Kwa sababu tulivyoona ile mada ya muziki mtakatifu una nini, kwa sababu unamfanya mtu afungue moyo na Kristo aingie ndani. Kwa hiyo ndio maana anasema it's a great blessing, lakini anasema but when put to a wrong use, lakini unapotumika vibaya, it is a terrible curse, ni laana ya kutisha. Ukitumika vizuri ni baraka kubwa, great blessing. When it is put into a wrong use, unapotumika vibaya, ina turn, music turns to be a terrible curse, ni laana inayotisha. Sasa kwa nini watu wengi bado wanashabikia laana inayotisha? Ona inachofanya mziki. Naendelea kunukua, anasema it excites, muziki huo unasisimua, but does not impart that strength. Wakati wanasimuka, wanasimuliwa na muziki, lakini hauwapi nguvu. Does not give.